Niambia, nani amekupa ujumbe? Who give you the grace? Nani amekupa neema ya kuhubiri? Nani? Kama ni Kristo amekupa neema ya kuhubiri, kazi yake ni kurejesha waliopotea, sio kutukana waliopotea. Ukiwatukana unawasukumia nje zaidi. That's why love must lead. Are we together? Love must lead. Ndio maana ukihubiri injili, unajua hata mtoto unapokuwa unamsema sana, unamsema sana, ni kama unamfukuza vile. Praise God, hallelujah. Are we together? Endelea kusoma, anasema
Mstari wa 21, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaum, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, wangelikuwako mji huo hata leo.
Ndio maana unapokuwa unasoma neno la Mungu unahitaji ufunuo. Yesu, hii miujiza ilifanyika kwa watu wasioamini. Hii miujiza ilifanyika kwa watu wazinzi. Hii miujiza ilifanyika kwa watu ni walevi. Lakini lengo lake Kristo ilikuwa ni kwamba hawa watu baada ya kupokea miujiza wageuke. Are we together? Afanyeje? Yaani miujiza ni kitu ambacho you don't any hakielezeki yani. Mara vizuri? Afanyeje? Hakielezeki. Praise God, hallelujah. Ni sana mtu afika hatua kama ilivyokuwa kama Gomori hapa. Labda kafika tu kwenda hospitali, kaambia bwana wewe hauwezi kusafiri tena, ilo tumbo limejaa, tukufanyie operation, maji ndio yatoke, la sivyo utakufa, si maji akisha kukupalia kwenye pua utakaa utakufa. Praise God, hallelujah. Are we together? Utafanya hivi hivi hivi. Sasa mnasema madokta ameshafika mwisho kwamba haya maji ya ndani hayawezi kutoka isipokuwa kwenyeje? Kwa operation. Are we together? Na yeye kasha agree tayari. Okay, sasa nyinyi mmeshasoma tayari. Tunafahamu na madokta pia ni Mungu afanye anawatumia, lakini wao wameshafika mwisho. Lakini yuko doctor, are we together? Are we together? Ambaye yuko juu ya madokta wote, anasema afika tu anasema Mwaigomole, ninaona hayo maji yatatoka kwa njia ya kuharisha. Haiwezekani. Haiwezekani. Are we together? Kwa sababu sisi tunapima kwa utaalamu wetu, tunaona kabisa haya maji kutoka ni lazima wafanyike nini? Operation, tuingize mirija. Lakini anakuja mtu anasema hayo maji mimi nasema yanatoka kwa njia fulani. Sasa Mungu anasema, yani hata Mwaigomole ambaye kafanyiwa kitu fulani ambacho madokta wamekaa jopo la madokta, hata India pia, praise God, wanasema jambo hili lazima operation, lakini wewe unasema hii si operation, yanatoka. Nimesema na anatoka, bado anashindwa kutubu na kuacha uovu wake na kunifuata mimi. Anasema ole wako. Kwa msishangae mnapokuwa mnaona mtu ni mlevi anapata miujiza. Mbona walevi na wazinzi wanapata miujiza? No, lengo la Mungu ni kufocus kwamba hawa watu walifika mwisho. So alipokuwa ameruhusu miujiza kukaa ili kwamba to change what their life. Praise God, hallelujah. Ndio maana analalamika ole Korazini, Bethsaida, anasema wazi kabisa kwamba hiyo miujiza ilifanyika kwenu, light ingefanyika kwa watu ambao ni wazinzi. Praise God, hallelujah. Are we together? Wazinzi wenye kila aina ya uchafu. Praise God. Watu ambao ni homosexual. Praise God. Watu kama hao, yani wale watu walifika level kama hiyo, lakini wangeiona hiyo miujiza imefanyika kwao, wangeacha maovu yao. Ndio wakati mwingine unauliza kwamba mbona huyu mtu ni mlevi amepokea muujiza? No, lengo la kupokea muujiza Mungu anataka abadilike. Are we together? Mungu anafanya nini? Abadilike. That's it, nothing else. Kwa sababu Mungu hatafika tu, kuna watu wengine wanafika kutoka hapa waenda kwa TB Joshua, sio hivyo? Umeenda kwenye group la mtu unaona kabisa yani huyo ndio fulani yule mlevi kabisa ndio huyo. Uko naye kwenye gari. Uko naye kwa nini? Na sasa naenda kwa TB Joshua. Are we together? Anaumwa. Ukifika pale anapewa uponyaji na anatoa testimony. Kazi ipo kwako. Je, utaendelea kumwamini aliyefanya hayo au utarudi kule ulikokuwepo? Praise is up to you. Praise God, hallelujah.
Ulikuwa mlevi, ulikuwa mzinzi. Anasema amefanya muujiza kwa lengo utoke kwenye hayo maisha uanze kumwishi nani? Kristo. That's the purpose. Ndio nasema usipoelewa neno la Mungu, Yesu alifanya miujiza sio kwa watu waliookoka. Are we together? Sio kwa nini? Wakati ambao Yesu yupo ilikuwa ni kipindi cha dark period. Wakati wa giza, kwa nini? Wa giza. Praise God. Kipindi ambacho kulikuwa hakuna communication kabisa nini na Mungu. Yaani mbingu ifanya sss. Praise God. Hapo ni uganga, sijui nini, wasoma nyota, mizimu, sijui nini, wapiga tunguli, kwa ni hapo. Praise God. Kwa Yesu alipokuja, alikuja kwenye dunia ambayo iko kwenye darkness. Ndio maana kupitia yeye, praise God, hallelujah. Sisi tufanyeje? Tukokolewa. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo usishangae mtu anakuwa ni mzinzi, anakuja kanisani afa anapokea muujiza. Are you hearing me? Lengo la ule muujiza, purpose yake ni moja tu, kwamba huyu mtu ajue kabisa kwamba Bwana ndo kafanya, ageuke kupitia ule muujiza na kuanza kumfuata mtenda nini, mtenda miujiza. He's a way maker and a miracle worker. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Praise God, hallelujah. He's a miracle worker. Praise God, hallelujah. Yes. Ukikosa ufunuo unaweza kufika tu akasema, yani eti angalia sasa, dadi kasema eti Grace ataendesha gari na anaendesha gari yule mzinzi kabisa yule. Hapana, Mungu ametimiza lile neno la unabii kwake ili achukue hatua kwa maisha yake. Yeye anahitaji neno la nini? Are we together? Manini? Yaani maisha ya huyo ambaye nabii amesema kitu na kimetokea, lengo la Mungu kutimiza. Praise God, hallelujah. Afanyeje? La kutimiza ni kwamba huyu mtu sasa achukue hatua, aamini kwamba maisha yake hayamhitaji yeye, yanahitaji neno la nini? La Mungu. Ndio maana kwenye mambo ya Kristo angalia sana. Unaweza kukuta kwamba wale watu ambao ni wageni kuja, they can get things, they can receive the miracle quickly more than you, ambayo you are there. You need revelation to understand. Are you hearing me? Are we together? Are we together? Sasa mimi nafika tu, mimi nimekaa kanisani kwa kweli, yani mimi nasubiria tu. No, uko nyumbani kwa. Sasa tayari Mungu anakushape kwa sababu umeshajifunza namna to wait upon the Lord. Kwa Mungu anapokuwa anamtendea yule haraka sana, ili yule mtu atengeneze moyo wake, aanze kumwamini Kristo. Baada ya kumwamini Kristo, praise God, hallelujah, anaanza kumfunza to wait upon what? The Lord. So understand. Are we together? Mimi niko pale, yani huyu kaja jana tu kapata. That's a Christian, eh? Kapata. No. Hapana. There is a reason. Ndio maana Yesu awaambii Mafarisayo, anawaambia watu ambao walikuwa hawajui dini. Are we together? Are we together? Ndio maana hata Yesu alipotaka kutembea kuhubiri Injili hakutembea na Mafarisayo, aliwafuata wazinzi. Kabla ya Petro kukonfess ile dhambi, kwanza uitangulie miujiza. Mbona unabii gani huyu? Kapewa mtu mlevi, kapewa mtu mlevi, kapata. Unabii gani unatumia kwa mtu mlevi? No, it's a good God. Sema kabla yote Yesu akasema, vipi Simoni, unaweza mashua yako nipeleke? Akasema nipeleke. Hapo Yesu yuko hapo, Simoni hajatubu, ni mzambi, ni mzinzi mzuri, ni mwovu, ni mlevi, ni drunk mzuri kabisa. Kakisha toka asubuhi mpaka jioni, nothing else. Praise God. Alipofika akamwambia Bwana, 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 Bwana. Wewe Bwana, wewe, wewe, wewe. Praise God. Unajua mtu kisha kiongozi wa dini hata kutana na mlevi anakuheshimu. Do you know it? Ukiwa kiongozi wa dini, ukiwa kiongozi wa kiroho, hata mtu mlevi anakuheshimu. Anaweza akafika tu akazima na sigara yake. Akafanyaje? Akaizima. Hata kama alikuwa anakunywa pombe akafika tu akaificha chini kama ndugu yako anaposikia unakuja. Are you hearing me? Are we together? Anaficha kabisa chini kaka. Hey, karibu, karibu, karibu. Twende, ameokoka yule, twende, twende, hizo pombe, twende. Are we together? Anatoa zote hizo kunyagi, twende moto, twende, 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 ameokoka yule. Unakaa tu, unafika pale, hey, vipi habari? Bwana Yesu asifiwe. Na anakuambia amina, Bwana Yesu asifiwe, amina.
Hey, habari za siku nyingi za kanisani, mtuombeage jamani, mtuombeage. Wanasema hawasemi? Wanasema. Praise God, hallelujah. Wanasema mtuombeage na sisi jamani, kadhani muombee. Praise God, hallelujah. Me, I have my brother, he's a Muslim. Are we together? He's a Muslim. Lakini anafika tu anambia, dogo niombee, niombee, niombee bwana. Niombee bwana, Mungu ananibadilisha tu. Anasema. Praise God, hallelujah. Are we together? Upendo wa Kristo unapokaa ndani yako, kazi yake ni kubadili maisha ya watu. Praise God, hallelujah. Are we together? Lakini sio mimi Mwegomole nikienda kwa fulani yule mlevi mkubwa, yamkini wewe kutia kwako pale mguu unamiliki ile ardhi ya ile nyumba. Praise God. You don't understand. Praise God. Hallelujah. Yaani ukishaingia pale kama kuna madhabahu ya ulevi kufanya ka ka ulevi phew. Spiritual. Kinachobaki ni manifest ya nini? Ya kimwili. Kiroho unakuwa umeshateka pale mahali. Praise God. Hallelujah. Are you hearing me? Praise God. Hallelujah. Kama alivyosema kwamba popote mtakapoingia, praise God, hallelujah, mtakapokanyaga miguu yenu, mtamiliki, mtapatawala. Hata kama pana madhabahu itabomoka, hata kama pana uzinzi utabomoka, hata kama pana ulevi utabomoka, kwa sababu yako wewe ambaye you are a soldier in the realm of the spirit. Lakini you are a Christian now you are here. Ukumbuke hata wewe kuokoka kuna watu wakutembelea nyumbani. Praise God, hallelujah. Are we together? Lazima ufahamu kabisa. Are we together? Lazima nini? Lazima ufahamu. Ukiingia kwenye nyumba pa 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 na ukatoka, umebomoa ile madhabahu according to the word of God. From nowhere tu washangaa ndugu yako, vipi yule nabii wa Makongo yule yupo? Lini anaona watu? Jumatano. Jumatano na Alhamisi. Haya haya haya. Praise God. You find yourself pia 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 ukanasia huko huko. Praise God, hallelujah. Are we together? Kwa lazima ufahamu, ndio maana hakuna kitu kizuri kama kulisoma neno kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Usipolisoma neno bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, utajikuta unahubiri injili ambayo Yesu hakuihubiri. Praise God, hallelujah. Utakuta na kwamba utakuta mtu mzinzi kanisani anapokeaje muujiza huo? No, listen to me. What he said Jesus. Nina kondoo wengine sio wa nyumba hii. Hawapo hapa. Nina kondoo wengine ambao ni wa nyumba hii lakini hawapo wapi? Wapi? Ni wakina nani hao? Walevi, wazinzi, waongo, matapeli wapo huko. Lakini siku nashangaa tu mtu kanisani kakaa anaanza kutoka, anakaa kwanza nyuma nyuma kule. Praise God, hallelujah. Anarudi, jamani kwa kweli imeingia. Hivyo hivyo. Praise God, hallelujah. Mwisho wa siku anakuwa nini? Kwa Bwana moja kwa moja. Are we together? Are we together? Praise God, hallelujah. Ndio maana baada ya Yesu alipokuwa amepanda kwenye mashua, alipoenda alianza, aliwafanyia muujiza watu gani kwanza? Eti watu gani? Si waovu. Walikuwa wameokoka wale? Waliokoka? Hakuokoka. Akasema tupa nyavu. Ah, Bwana, Bwana tumekesha usiku kucha. Inawezekana vipi? Akaambia tupa nyavu. Kwa neno lako. Sitafanyeje? Wakatupa, wakavuta, sema kaka, akasema kumbe maisha ni marahisi kiasi hichi. Pale pale Petro alitubu baada ya kuona ule muujiza. Praise God, hallelujah. Akasema toka kwangu e Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Akasema kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. Nini kilimfanya Petro aingie na roho ya kutubu baada ya kuona muujiza? Yeye alikesha usiku kucha. Are we together? Kwa kuna watu ambao wanaishi maisha ya giza. Praise the Lord. No life, no, nothing is moved to them. Praise the Lord. Wanapogusa kanisani, Mungu anafanya kitu haraka. Akishafanya kitu haraka, akirudi nyumbani anakuwa na maswali, anakuwa na maswali, anakuwa na maswali. And are you hearing me? And immediately anaanza kuitubia dhambi yake. Lacking revelation is lacking everything. Kukosa ufunuo ni kukosa kila kitu.
Praise God, hallelujah. Are we together? Kukosa nini? Ni kukosa nini? Kila kitu. Anafika tu watu wa kwanza wanafanya miujiza ni Petro. Muujiza unatokea wakati akiwa bado hajatubu. Lakini baada ya kuona ule muujiza akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Hakuna aliyemhubiria. Yesu akumhubiria, praise God, kwamba acha dhambi. Dhambi ni mbaya. Ninakwambia acha. Wewe utakufa. Hapana. He displayed the power of the word of God. Praise God. It's only the word can change someone. The power of the word of God. That's why we should not remain more in condemning people and judging people. We must be more in deep praying, praying for them, deep more in teaching them. Praise God. Because it's only the word of God can change someone. Are we together? Ni neno la Mungu pekee linaweza kubadilisha maisha nini ya Mungu. Ukimwambia, ukinakwambia utakufa, acha dhambi, utakufa, utakufa, sema basi mimi wakufa tu. Unasema Petro hakulazimishwa kutubu. Praise God, hallelujah. Neno lililokuwa na nguvu, neno la miujiza, alipoona miujiza automatically aligeuka ndani. Ndio maana injili ya Yesu haikuwa ngumu. Praise, alielewa kudili na watu. Praise God, hallelujah. Hapa nifanye nini? Hapa nifanye nini? Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Akisema, sura mbaya wewe. Kama pepo, kama ni mlazima, walokole wana matukana, wana matusi. Injili ya Yesu ilikuwa simple. Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Unajua ukianza kuhubiri kwamba Jesus loves you, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Hata kama wewe ni mzinzi, Mungu anakupenda. Hata kama wewe ni mlevi, Mungu anakupenda. Sasa tunasema, yani hao, anza kufiji kwamba mimi mzinzi, Mungu ananipenda. Yani anza kusikia ile hatia ndani. Praise God. Kwa sababu kutubu is not a command. It's a decision. Is it what? It's not what? A command. Kutubu sio utumwa. Ni nini? Ni maamuzi ya mtu kugeuka. Anaweza mtu akatubu nje lakini hajageuka. Na kugeuka kwa mtu Mungu atageuka wapi? Ndani. Praise God. He say, repent. The kingdom of God has come. Repent. Repent. God loves you. Repent. God loves you. Repent. If you're a sinner, he loves you. You just repent. He's a precious father. Repent. He loves you. Kwa mtu anapoanza kuona, you know someone, unajua hata kama mtu, unajua mtoto, unaweza kumwambia hata kama ana tabia mbaya, hey, nakupenda, yani wewe nakupenda, yani. Itakuwa rahisi sana kumuonya vitu fulani kuacha na akaacha. Kuna watoto wanakuwa baadaye wanakubuka kwenye mambo maovu kwa sababu hakuna ile pure love kwa wazazi. Kakosea, toka! Yaani mama mkali huyu. Kwa anakuja tisha kama huyu mama huyu kaa simba. Kaa nini? Kaa simba. Anasema anapokuwa mtoto kaniambia amekosea, show him love. Toe sehemu, peleka sehemu, kaa naye kula. Hey, leo tule nini? Tule kitu fulani. Kuna kula, okay fine. Baadaye kwenye kile kula kitu kula. Kitamu chakula lakini unajua kile kitu ulichokifanya pale sio kizuri. Usifanye kile kitu sio kizuri. Sawa, inakuwa very easy. Kwa mtu ukimkaribia sana anasema, mimi kama ndo Yesu mwenyewe ni mkali kiasi hicho basi. Kama tu huyu muumini wake ni mkali kiasi, je kama inakuwa yeye mwenyewe yupoje sasa? Kama tu huyu mchungaji ni mkali hivi, je yeye mwenyewe yupoje? Are you hearing me? Yaani kama yeye mwenyewe huyu muumini huyu, huyu nani mchungaji ni mkali hivi, je huyo nani itakuwaje? Huyo Yesu mwenyewe. Nimesema utakufa. Nimesema utakufa.
Anasema sasa kama huyu mtu ni mkali hivi, huyo Yesu mwenyewe yupoje sasa? Na nikiokoka maana yake nikikosea tena ndo ataniua kabisa. Are we together? Kama ikitokea nimekosea tena nitafanyaje? Ataniua kabisa. Kwa mtu anajamulia nini? Aende akakae kwenye mataifa huko. I said mimi ni wakufa, endelee kwenda disco, kwenda wapi? Praise God, hallelujah. But I'm here to tell you Jesus, he loves you. Choose to have the eternal life. Chagua kuwa na maisha ya milele. Praise God, hallelujah. He loves you. He loves you more than you know yourself. Praise God, hallelujah. You should not remain there in dark world. There is no friendship between us and darkness. Praise God, hallelujah. No matter how you are in, that's why I the voice of your body is a nonsense voice. Praise God, hallelujah. Are we together? This is very important for you. He loves you so much. More than you know yourself. Nimesema sure kabisa kwamba kama unaona kuna watu hawakupendi, bebebebe, wanafanya hivi lakini ninakwambia you have one person who loves you. Are we together? You have what? One person he loves you. His name is Jesus. And when you pray to him, don't ask life, ask eternal life. Ndio maana alimwambia Petro, mtu akinifuata mimi atapata maisha ya hapa nani na umilele. Praise God, hallelujah. Are we together?